Dakika 90 zimetimia na mechi ilikuwa ni ngumu sana, lakini mwisho wa siku Azam wamejichukulia, wamefika fainali na wamejichukulia hizo pointi tatu. Tuko na kaka hapa anaonekana yuko kwenye depression kubwa sana. Tunataka tumuulize kaka, nini kimewakuta? Mbona mlikuwa na mechi nzuri sana, nafasi za kutosha, lakini mwisho wa siku mmeshindwa kupata matokeo?
Hii ndio mechi ambayo ni ya ukweli na mechi ya viwango na mechi iliyokuwa inahitajika ndio hii leo. Wamefungana goli 2 kwa goli 3. Ni mechi iliyochezwa vizuri, na kwa mimi kama ni mtu wa Yanga nasema kwamba nawapongeza Yanga, safi sana, wamecheza vizuri sana. Matokeo ni kitu kingine, kwa sababu kama dakika 90 ina maana ingekuwa suluhu. Kama kuna dakika 90 ina maana Yanga leo angekuwa ametoa suluhu, lakini dakika 30 zimeongezwa, lazima mtu afungwe, na tumeona hapa Yanga kafungwa, ina maana kwamba Azam alikuwa bora siku ya leo kuliko Yanga. Tunakubali, na tulipokosea tutajirekebisha katika mechi ya tarehe 24 ya NBC. Na nilisema kwamba bingwa wa leo hapa kati ya Yanga na Azam ndio mshindi wa Simba ya Yanga na Azam ndio bingwa katika CRDB. Na nimemwona Azam na nina uhakika kabisa Azam anaenda kuchukua CRDB. Kwa hiyo tutagawana benki. Azam tunampa CRDB, Young Africans tutabaki na NBC. Yule alobeba muungano mwache aungane hivyo hivyo.
Vile vile.
Aungane hivyo hivyo, abaki na miungano yake. Lakini mimi ndo bingwa NBC na Azam ndo bingwa CRDB.
Lakini kaka, inaonyesha mna kikosi kizuri, mnatengeneza nafasi. Shida ni nini? Ni kwamba wachezaji wamechoka au ni yani bado wachezaji hawajawa matured kwenye hizi mechi kubwa kubwa?
Mdogo wangu wewe utakuwa hujui soka. Msema kwa nini?
Kwa nini kaka? Naomba nipate sababu. Naomba unifundishe sasa soka linavyokuwa.
Timu yako kama imepata nafasi ya kumfunga mpinzani goli 2, hiyo ni timu bora. Kama ungekuwa unatengeneza nafasi alafu wewe usidumbukize hata moja, basi hapo sawa. Na hata kama ukitengeneza nafasi hujafunga, lakini timu yako ikiwa na nafasi ya kutengeneza nafasi, wewe timu yako ni bora. Kwa hiyo Yanga leo ametengeneza nafasi, ni bora. Ameshinda goli 2. Tumefungwa goli 3. Kwa hiyo timu yetu imeshinda goli 2. Kwa hiyo sisi katika upande wa kutengeneza nafasi, sisi sio wabaya, tuko wazuri. Lakini kwamba tumeruhusu goli 3, ndipo ubaya wetu uko pale.
Mechi yenu inahamia Zanzibar na mnaamini kwamba mtamfunga Azam, lakini leo ametoka kuwa outshine pale na kila mtu amekubali. Kipi kinakupa nguvu ya kuamini kwamba Azam mnaweza mkamfunga kule Zanzibar?
Kinachonipa nguvu kwanza kwamba makosa lazima ujifunze, kwamba yeye alicheza vipi hadi akanifunga. Kwa hiyo hilo nadhani tumeshalichukulia kwamba kosa letu sisi tushalijua lipi, na kwamba NBC sisi tukija na Azam, Azam hatopata goli hata moja, sisi tutamfunga zaidi ya goli 2. Ndio tunapojivunia pale kwamba sisi tuna uwezo wa kumfunga mtu goli zaidi ya 2 ama goli 2. Yeye tutarekebisha makosa, hatopata hata goli moja katika NBC. Hicho ndio ninachojivunia mimi.
Kwa hiyo naamini kwamba kupitia makosa ya leo mtarekebisha na mtakuwa bora.
Ndio.
So kitu kingine cha mwisho ambacho tunaweza kujadili kaka.
Ndio.
Tumeona mechi imeisha. Kuna mechi ya tarehe 4 ya finali.
Ndio.
Na leo umefungwa na Azam. Utakuwa upande gani siku ya tarehe 4? Kwa ukweli, kusema tu ukweli, utakuwa upande gani kati ya Simba na Azam?
Kombe ishajua anachukua nani? Kombe anachukua Azam. Na hata kama nikwambie kitu labda, hata kama anacheza chizi na Simba, mimi chizi nitakuwa.
Kuliko kuwa kushabikia Simba.
Siwezi kuwa Simba. Hata unichune ngozi kuanzia unyayoni mpaka utosini, siwezi kuwa Simba.
Kwa hiyo ni bora Azam achukue, lakini Simba sinani chochote.
Nakwambiaje? Hata unibalalue katikati kwamba mimi Simba, siwezi kuwa Simba. Kwa hiyo mimi nitakuwa Simba akicheza na Big G, mimi Big G. Simba akicheza na Muogo, mimi nitakuwa Muogo. Kwa hiyo mimi hapo ushapata jibu. Au nikufumbulie fumbo mdogo wangu?
Fumbo limeisha kaka. Haya, swali la mwisho na la kumaliza interview yetu.
Sasa. Sasa. Sasa.
Mnarudi NBC.
Yes.
Plani yenu ni kuchukua ubingwa, lakini ukiangalia mna JKT, mna TRA.
Yeah. Yeah.
Unahisi mtaangusha point yote hapa katikati?
Hakuna wala anayeweza kutuzuia brother. Katika hizo timu zote za mapato na hao wanajeshi, hakuna hata, labda nikwambie kitu.
Ndio kaka.
Ukitaja TRA unataja timu ya mapato. Na ukitaja JKT unataja timu ya jeshi. Unapotaja Yanga unataja wananchi wanazomiliki hizo timu. Sisi ndio timu ya raia yenye mwenge. Sisi ni wananchi brother. Na naomba katika msimu unaokuja wa mwenge Huu mwenge kutoka wilaya mpaka wilaya, mkoa mpaka mkoa, tupewe sisi Young Africans, tuwe tunatembea na mwenge, kwa sababu Yanga inapopita katika mkoa ndiyo amani inapatikana. Leo Mwanza watu kuna amani, Migebuka imeuzika, bado Zanzibar wanakwenda kufurahi kuiona Yanga. Kwa hiyo Yanga ikipita, Yanga imepita amani katika nchi. Kwa hiyo rais najua ananisikia, Samia Suluhu Hassan mama yetu, msimu unaokuja, msimu wa kutembeza mwenge, tukabidhiwe sisi Yanga, tuwe tunatembea na mwenge nchi nzima.
Mnatembea nao. Shukrani sana kaka.
Asante sana.